Ama kweli siyo kila mwenye koti jeupe ni daktari, bali wengine ni wauza nyama. Whatever Film Production wanakuletea Tafrey. Ni kisa kinachomzungumzia binti wa kijini ambaye alidiriki kufanya makosa yasiyo na msingi na kupewa adhabu ya kufungiwa ndani ya chupa na baba yake na kutupwa bahari ya saba. Baada ya mawimbi ya bahari kuileta chupa juu ya ufukwe, watoto waiokota na kuifungua chupa hiyo. Je, ni nini kitaendelea? Katika filamu ya Tafrey kuna mlolongo mrefu utakaokufanya usiweze hata kunyenyuka kutoka ulipokaa, kama vile mapenzi,
Niibie.
Sina mchumba.
Kama wewe ni mzuri.
Jamani, wewe Tafrey wa kuzungumza upuzi huo.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Yaani wewe kuja humu ndani kwako kuishi mimi ndio unaanza kunifanya mpumbavu kama huo?
mauaji, huzuni,
Nije mama nione.
Nataka kuona.
Eh, napata tabu Tafrey.
Jamani, mimi napenda wewe kipofu. Yaani bora hata usione.
vitisho vya ajabu na vingi vinginevyo ni katika Tafrey.
Usiogope.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784 304 010 au 0754 304 010, 0715 3040 10 na 0712 215 859.
Sumu. Eh? Hii tunaenda gani sikiliza?
Tafrey sasa ipo madukani.
Nenda tu pale kwenye gari ukachukue.
Umeshatuma eh? Asante.
Mara nyingi maneno ya wahenga hayapotei, kwani walisema kikulacho kingoni mwako. Kwa kudhihirisha msemo huu, sasa ni wakati wa kutulia na kutazama kwa makini kabisa nini kinaendelea.
Shukuru kwa zawadi.
Ni katika Obsession.
Kumria.
Obsession ni filamu inayozungumzia imani za ushirikina, jinsi zinavyoweza
Weka sadaka yangu hapa.
Hans na Lydia sambaratika.
kumng'oa mume wa mtu kama muhogo na kumfanya buffet ama self service.
Hans na Lydia sambaratika.
Nani ani wako?
Siondoki hata unifanyie.
Hivi mwanamke, kwa nini unataka kusababisha mimi matatizo?
Please. Naomba niwe na wewe. Nitakuwa tayari kwa chochote kile.
Hivi hujaona wanaume wote mpaka kutembea na rafiki yangu Hansi?
Halikuhusu Kim.
Naondoka.
Go!
Naondoka nikwambie.
Go!
Haya. Mwanzoni kabisa. Oh, mwache, mwache mtoto, mwache amependa. Unaona madhara yake haya.
Mimi na wewe na inahusu nini hasa?
Harusi yaandaliwa, watu wajikoki kuona na kushuhudia harusi hiyo. Je, ndoa itafungwa salama? Ni ndani ya Obsession.
Vilma, ni wiki sasa imepita, sijapata jibu kutoka kwako.
Obsession inasambazwa nchi nzima na Whatever Film Production. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 48 52 29 au 0712 21 58 59 na 0715 30 40 10. Obsession utaipenda zaidi. Mara nyingi watu wanaopenda sana kula kuku wanapenda kipaja, kidali na vinginevyo vingi, ila wengi wao wakosao huambulia mayai.
Kuingilia sana huyo mwanadada.
Hilo ujana unachojali wewe ni kuropoka tu.
Fundisha maisha na kuishi na wakubwa zako.
Eti unanifundisha maisha. Ni maisha gani unanifundisha?
Jibu unalo mwenyewe, kati ya kuku na yai, kipi kilichokuja mwanzo duniani?
Ndio, mbuzi kama bamia hii pia.
Unatembea na mama.
Unajua fika kwamba mamako ni rafiki yangu.
Still lion.
Nakupenda.
Umewezaje kutoa laini ya mwenzio ukambadilishia afu ukaondoka na laini yake? Alafu unaweza ukaniambia saizi unatoka wapi?
Kutoka nimetoka dukani.
Hapa namzungumzia kijana mtanashati mwenye mvuto wa kipekee ambaye amejaribu kula kuku na mayai yake kwa wakati mmoja. Je, ni nini kitaendelea? Ni ndani ya Confusion.
Alafu
Upendo umezidi zaidi ulivyochukua kiumbe kuniweka ndani ya tumbo langu.
Jaden, na mimba yako. Sidanganyiki wala sitishiki kwa lolote. Kama unahisi hupendwi, tafuta sababu mwingine.
Jaden huyu ndio katembea na wewe, akatembea na Sweet. Jaden alikuwa ni baba yenu.
Mama, tuko wote hapa, unajisikiaje?
Confusion inasambazwa nchi nzima na Whatever Film Production. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 48 52 29 au 0712 21 58 59 na 0715 30 40 10. Confusion utaipenda zaidi. Kutoka kisiwani Pemba, Kitwise Vision Entertainment. Hapa namzungumzia director anayekuja kwa kasi katika tasnia ya filamu jijini Dar es Salaam, Saif Puche, wanakuletea filamu ya kusisimua iitwayo Rupia. Haijawahi kutokea. Hii ni maajabu ya mwaka kabisa. Ni mkasa wa kweli uliowahi kutokea kisiwani Pemba miaka 5 iliyopita. Hapa nazungumzia udanganyifu katika mapenzi.
Na kuuliza wanaume siku hizi wamekuwa mashoga.
Tamaa, hiyo pesa ni dili. Tuchukue pesa tukampelekee Mwarabu Puche.
Chuki pamoja na vitisho vilivyokithiri ni ndani ya Rupia. Katika Rupia utakutana na wasanii waliobobea kutoka Pemba kama vile Othman Kondo.
Yaani uliponambia mwanzo shemegi na matatizo moyo pu.
Abo
Chakula kushapika si hichi na kiona hatupotii.
Hamna mume wangu.
Yaonyeshe umekula. Ona. Nipe cha kwangu sasa nile.
Mzee Fikirini
amenikabidhi marehemu mama yake.
Hadia, Madaira na wengine kibao ni katika Rupia. Kwa kuwa wewe ni mlaji, kaa mkao wa kula. Rupia inakuja. Usikose nakala yako halisi sasa.
Ndio maana kila siku nikikwambia kuhusu habari ya kufunga ndoa unasogeza siku, kila siku unasogeza siku tu, unasogeza siku tu.
Lakini Sophie, mambo ya matukio mimi huwa sipendi. Achana kusikiliza maneno yako ya umbea. Inapaswa uniongelee mimi taratibu, tujue jinsi gani tutakavyokuwa tunaendelea vizuri.
Nini? Kuendelea? Kuendelea nini? Hivi unafikiria ungeendelea kumdanganya mpaka lini?
Na maana mimi nakudanganya.
Ndio maana yake. Sasa kwa taarifa yako, safari hii umeuvuka. Maana yake Junior leo kaja hapa kuja kukutafuta. Junior kafa, Junior kafa, Junior kafa. Wakati Junior yuko hapa Dar es Salaam, mwaka boarding Dar es Salaam, uendelee kulaghai wanawake wa watu.
Lakini sikiliza Sophie, mimi nakwambia masuala ya Junior kila siku tuyazungumzie. Junior tayari ameshafariki miaka 10 iliyopita. Wewe huyu Junior gani alifanya kitu gani hapa na mtu kushafariki?
Hivi unaona matatizo gani lakini eh?
Nilikuwa naulizia kama ujumbe wangu umeufikisha.
Eh, nimefikisha.
Nashukuru sana. Vipi, ameacha?
Lakini mbona George amekukana kwa wewe sio mwanae?
Kwani mama mdogo wewe unajua kusoma?
Ndiyo najua.
Ah, nilifikiri kuwa huwezi kusoma. Nitaka nikwambia hata picha nayo huwezi kuangalia.
Una maana gani?
Wewe mwenyewe unaona tunavyofanana. Alafu unasema amenikana. Mimi sikuelewi hata kidogo.
Milango kufunga, kuondoka na mabegi, kulikoni?
Mama, kesho nitaondoka, nitaelekea kijijini kuwasalimia wazazi wangu, kwani washanitumia nauli.
Mwanangu ni kesho?
Ndiyo.
Nitakumisi Simon wangu, nishakuzoea mwenzio.
Usijali mama, nitarudi muda sio mrefu. Nitaenda kukaa wiki moja tu, likizo nitakuja kuimalizia hapa hapa. Pia naenda kuchukua ada ya temu ijayo.
Sawa.
Usijali mama, nilipanga kwenda hatua 10 mbele, nimeshaenda hatua 4. 6 zilizobaki nitakuja kumalizia nikirudi. Namshukuru Mungu, mambo yanaenda kama nilivyopanga.
Una maana gani?
Usijali mama, mambo yangu tu ya kitoto.
Ya kitoto ya kiutu uzima. Mtoto una akili za kikubwa wewe, umevunja rekodi. Hata mwanangu Junior angekuwa asingefikia akili zako.
Kwa mimi sio mwanangu.
Basi. Jamani.
Hii tabia sio nzuri. Mpaka saizi sijala, umejizoesha vibaya. Chakula nikija nini kusaidie kupika rafiki yangu, viazi vipo hapa, mke wangu mpenzi.
Sasa unataka nifanye nini?
Maembe yanajipisha.
Kama njaa inakuuma wewe, mimi nifanye nini? Mtama ule pale.
Ukindu toka asubuhi, ukindu tu.
Ndio, ukindu faida yangu.
Ukindu toka asubuhi kitako hapa.
Ukindu ninatengeneza kupata cha kwangu, dihela yako unaficha huko.
Faida ukindu. Njaa
Mimi nitapata wapi dihela?
tabia. Mwanangu karibu. Hii nini tena?
Shikamoo mama.
Malaba, habari za ulikotoka huko.
Nzuri. Hiyo ripoti ya shule hiyo baba.
Hapa sana elewa nini?
Ba, mimi ndo nitaelewa. Japo kidogo sielewi.
Umekuwa wa kwanza.
Umekuwa wa kwanza kufanya nini? Umekuwa wa kwanza kuzaliwa, umekuwa wa kwanza kufanyaje?
Umekuwa wa kwanza kwa wanafunzi wote kidato cha kwanza.
Shule huko?
Shule.
Hivi mtoto huyu tukimuendekeza, mbuzi wote wataisha bandani. Hivi kaja na gia kutaka kuchinjiwa mbuzi. Ba, umai mtoto huyu, mimi ninamaya vizuri.
Hivi mama. Hivi hao mbuzi na ng'ombe wamewekwa kwa ajili ya nani?
Mwanangu, wale mbuzi na ng'ombe wale ni kwa ajili ya ada yako ya shule. Umenielewa mwanangu?
Shule kwa ujumla pamoja na kufaulu mitihani.
Che, hata kama ndo kufaulu na mitihani kwa ujumla, ndo kila siku tufanye kazi ya kukuchinjia mbuzi. Kila awamu tukuchinjie mbuzi. Awamu ya kwanza tumechinja. Awamu ya pili tumechinja. Na hii tena unakuja naye kutafuta gia kuingilia kunitaka mbuzi tena kunitaka beberu.
Mama Simoni, Mama Simoni, kelele.
Basi sio mama Simoni, hivi mtoto huyu ana mauzi.
Mtoto anafanya vizuri, lazima apewe zawadi.
Ba, atungamane kwanza kidogo tupate kuelewana bwana.
Sio kila akienda akirudi na mapya, akienda akirudi na mapya ya ukweli.
Mtoto akifanya vizuri zawadi.
Ba, zawadi ya nini akapopoe korosho kule na maembe apate kula?
Ana akili mwanao.
Kwani maembe sio zawadi? Ah, aende bwana, kwa dhani tu wenyewe amejaa hatari.
Mtoto wetu ana akili.
Hii sitaki.
Mwanangu unasema kuliko rekodi.
Sio kuliko rekodi.
Wazazi wangu,
Naam.
kuna jambo linanitatiza sana moyo wangu.
Haya, leo umekuja na lipi?
Mliniambia nikiwa mkubwa mtaniambia stori ya maisha yangu. Kwa hiyo inaniuma sana. Natamani kujua stori ya maisha yangu. Kwani mimi nina tatizo gani kwenye maisha mpaka nikiwa mkubwa?
Sasa umekuwa mwanangu.
Kama unavyoniona.
Mwanangu, we bado mdogo, ila akili zako ni za kikubwa.
Ndio maana mimi mkubwa kwa sababu akili zangu za kikubwa.
Mwanangu, mpaka ufikishe miaka 18 ndio unakuwa mtu mkubwa.
Kabisa. Wala si ulongo.
Umenielewa?
Namaliza ndolo zangu hivi.
Kwani baba,
Naam.
mimi nimezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, ni mwaka gani? Nataka kujua birthday yangu.
Birthday ndo nini?
Birthday ni siku ya mtu kuzaliwa. Ni muhimu kwa mtu yeyote. Nataka marafiki zangu wao wananipongeza.
Sasa kupongeza umelima shamba?
Hapana. Nimetimiza miaka. Yaani kujua miaka yangu
Umetimiza miaka. Wakutaka kuelewa siku ya kuzaliwa.
Mwanangu, kama nakumbuka, ulizaliwa tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2000 ndio siku uliozaliwa wewe.
Kama mwaka 2000. Baba, mimi sina miaka 12. Na miaka 10. Na mmeniambia shule nimeanza na miaka 7. Sasa nimeanza lini shule mpaka kumaliza? Na hapa kijijini haruhusiwi mtoto yoyote kuanza na miaka 5. Na kuzingatia mimi nimerusha madarasa 2 kutokana na akili yangu. Hapa baba kuna kitu. Hamjui mwaka niliozaliwa, mnanitia wasiwasi. Umri nilio nao sasa hivi unafaa kabisa kujua maisha yangu.
Ilikuwa tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2000. Tuko asubuhi kwenye pilika pilika zetu shamba za kupalula palula kuni. Kupita pita tukamkuta mtoto amelala. Kumwangalia tulikuwa tunajua labda mzuka umetumwa pale kwa kijijini hapa au jini. Baba yako kwenda kukuangalia angalia pale akakuta mtoto kumbe mzima. Tukakuchukua mpaka nyumbani hapa kuja kukupa vijidawa, kuzinduka, tukakupeleka pa kijiji kwa mwenyekiti wa kijiji. Maana mji wetu tunatawaliwa na mwenyekiti wa kijiji. Tukakupeleka kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji akasema mimi mtoto naona bora mrudi naye huko huko mtakae naye. Kwa sababu Mungu alikuwa hajatupa mtoto bado, mimi na baba yako yani mtoto hatuna. Tukasema basi Mungu ametushushia neema ya kupata mtoto, tena mtoto mwenyewe wa kiume ndio wewe. Umenielewa?
Naam.
Kutungamana? Kuelewa. Sasa unakwenda wapi mtoto wangu? Kumweleza mtoto ukweli ndio niachane na wewe. Uweni tu. Kwanza ulikuwa unanimalizia ndolo zangu hapa. Nenda tu. Umenielewa basi. Ndio sisi ya historia.
Mama Simon,
Je, mme wangu.
kwa nini umthubutu kumwambia mtoto ukweli?
Ba, nisimwambie sababu gani? Mtoto mwenyewe si unamuona huyu? Ana akili zaidi ya nchwa vile.
Wewe umuone alivyokosa raha, atatukimbia huyu.
Ba, atukimbia aende wapi? Na hapa ndio nyumbani kwake. Sisi ndio wazazi wake na hapa ndio kijijini kwake. Aende wapi? Wapi aende? Yupo hapa hapa kijijini petu Mingoyo.
Sasa baba, hebu kuhusu jina la Simon.
Naam.
Simoni mwanangu, ili jina tumekupa sisi. Tulipokuokota wewe ulikuwa huna jina, hatujui jina lako. Ili jina ni jina la baba yangu mzazi.
Sasa baba, na hizo nguo nilizopotea nazo.
Naam. Nguo? Mama Simoni? Hivi zile nguo tulizomkuta nazo huyu mtoto zipo?
Zipo. Zipo ndani huko, zipo.
Zipo kweli hizo nguo?
Hatua ya tano.
Huyo kiraka anaishi ndani nimemkuta.
Mimi ndo kwanza nafika hapa.
Wewe unaingia msefu kwa nani?
Mimi ni mwanae.
Mwanae? Kutoka wapi?
Mwanae wa hiari.
Mwanae wa hiari, ina maana mazagazaga yangu yote kusababisha mtoto wangu miaka 10 kupotea, kaenda kaokota mashushuru haya.
Mwanae ni nani mpaka
wewe usiniulize mimi nani wewe pumbavu wewe, unauliza mimi nani? Hata mkono wako mfukoni hiyo. Aha! Kumbe wewe ndio aliyekutuma uje uvuruge nyumba yangu, sio? Ama sivyo?
Mimi kwako sikujui. Wewe sikujui, nitakujaje kuharibu nyumba yako? Kwanza subiri nikwambie. Mwalimu wangu hana unu wa mjini kufuatana fuatana nyumba zako kwenye nyumba.
Nani amepika?
Kwani humu ndani tupo wangapi?
Tupo wawili.
Basi ni mwanangu. Baba alikuja.
Kutoka kijijini?
George.
George ni babako?
Kama yeye ni mamangu, kwa nini asiwe babangu?
Anataka nini tena?
Amekuja amesema amekumisi.
Sidhani.
Ukweli ndio huo, amekumisi. Hutaki shauri yako.
Aliniacha mwenyewe, akabadili namba nisimsumbue. Leo anaanza anza tu kunimisi, anaanzaje?
Alichounganisha Mungu binadamu hawezi kukitenganisha.
Hatukuunganishwa na mtu.
Umetenganishwa na mtoto.
Hapana. Ni akili yake mbovu ndio iliyotutenganisha.
Isingekuwa mtoto kupotea, akili yake wala isingekuwa mbovu na asingechukua hatua ya kufukuza. Ndio maana nakwambia aliwatenganisha ni mtoto, na ataunganisha huyo huyo mtoto aliyowatenganisha.
Kilichokuleta?
Naomba nikaribishe nikae.
Eh?
Naomba nikaribishe nikae.
Unakuja kufanya nini hapa nakuuliza wewe?
Naomba nikaribishe nikae kwanza.
Nikukaribisha kitu gani sasa unataka? Ni nani aliyekukaribisha mwingi nani ndani eh?
Nimejikaribisha mwenyewe. Nimejikaribisha mwenyewe.
Sasa kwa nini usijikaribishe na kukaa? Na kuuliza wewe kwa nini usijikaribishe na kukaa?
Naomba kwanza unikaribishe baba.
Ni baba. Ukaribishe. Kwa hiyo ile maana lazima.
Hiari.
Haya. Haya, kaa. Hiari. Hiari. Hiari ama sivyo? Hiari. Haya, vunja makabati. Si ndio kilichokuleta?
Yaani
Nakwambia shika, vunja makabati. Shika basi, shika vunja. Ah, vunja.
ningekuwa nimeelekea makabati muda mrefu ningekuwa nishayavunja. Tena kwa mkono wangu mwenyewe, sio kwa kutumia hii nondo. Shikamoo baba.
Shikamoo nani?
Baba.
Shikamoo baba, mimi babako. Lakini mbona wewe mtoto fisadi sana mimi babako wewe? Hebu naomba sema kilichokuleta, sema nini?
Naomba uwe baba yangu.
Wewe mtoto umetumwa.
Nimekuja kukusalimia na nimekupenda toka pale ulipokuja kwa mwalimu wangu ambaye ni mamangu pia.
Kwa hiyo
Naomba uwe babangu. Lakini usinijibu huna dhiki ya mtoto wakati huna mtoto.
Mimi sina haja na karagosi kama wewe. Sihitaji mtoto mimi. Kabisa sihitaji mtoto.
Mbona wakati upo na Sofia hukupata mtoto mwingine? Na utapataje mtoto mwingine wakati umemfukuza mkeo bila hatia? Kwa maumivu uliyomfanyia mkeo. Analia kila siku. Unafikiri Mungu atakubariki kweli? Utabaki na mapesa yako lakini mtoto hutapata. Na kama kweli mkeo alikuwa mpendi mtoto wake, kwa nini asingemuua pale leba wakati anazaa, aje kumtupa wakati akiwa na umri wa miaka 2? Hapo ulipo najua unajiuliza huyu mtoto katumwa. Ni akili yangu tu. Na kwa taarifa yako, alichokiunganisha Mungu binadamu hawezi kukitenganisha. Wewe huwezi kutenganisha ndoa aliyounganisha Mungu. Never. Mtoto si ndio chanzo cha kuvunjika ndoa yako, si ndio?
ndio.
Kwa nini uache ndoa yako iteketee kwa sababu ya mtoto mmoja, ambapo mngeelewana na mke wako mngeweza kupata hata watoto 10 kwa miaka 10 kama mngeamua kuzaa kila mwaka? Unafikiri ni nani angeweza kukuzalia mtoto mzuri kama yule mliompoteza kama sio mkeo? Think before you do.
Unaitwa nani?
Simon.
Nimeshangaa kukutana na mtoto mwenye akili zaidi ya mtu mzima.
Kwa hiyo
Naomba uwe mwanangu.
wewe huna dhiki ya watoto, tafuta wa kwako. Hatua ya 7.
Haya, wewe unatokea wapi saa hizi usiku?
Kwa baba.
Wewe una baba hapa mjini?
Si George.
George babako. Kumbe unataka kuniletea matatizo.
Yeye ni George Nkya, Mr. George Nkya, na wewe ni Mrs. George Nkya.
Unajua mtoto anatafuta matatizo.
Matatizo yapo wakati George amenipenda na ameomba niwe mwanae.
Haya, wewe umepajuaje?
Alinielekeza mwenyewe siku ile ambapo alikuja akasema amekumisi.
Haya. Na mke wake akijua kwamba unatokea huko, hivi unajua unaweza kupewa sumu uje uniwekee?
Baba hana mke mwingine zaidi yako. Hao ndio wanaofanya ndoa yenu isiyote mizizi. Na mimi nimeingia mpaka chumbani kwake, hana mke, na yeye amenihakikishia hilo. Pia ndoa ya Kikristo huwa hawaachani. Nyie mlitengana tu, lakini bado Mr. and Mrs. Mke.
Haya, kama hana mke, kwani alikuja kunitukana kwamba nimetuma watu waende kamharibie ndoa yake?
Alikuwa anajishaua tu. Alikuwa anakuja kuhakikisha kama una mwanaume, maana anasema alikuwa anataka amrudie mke wake. Hivi mama, siku ya kuja kukutana na mtoto wako itakuwaje?
Sijui kama nitakutana naye tena, nishamshukuru Mungu.
Kwa hiyo uombi Mungu akukutanishe na Junior.
Nimeomba sana, nimechoka.
Huwezi kuchoka kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mwema na hashindwi na kitu.
Hivi mtoto ni wa kawaida kweli?
Hivi baba, uliniambia mke wako alimpoteza mtoto wako. Hivyo ulifanya jitihada gani kumtafuta?
Kubwa. Jitihada nilofanya kubwa sana, kwa sababu mbali ya kufuatilia vyombo vya habari kama vile magazeti, TV, mpaka kituo cha polisi nimetoa taarifa, na kibaya zaidi nikakosa jibu sahihi. Na sikukata tamaa, nikaamua kwenda mpaka mkoa wa Lindi alikokuwa amekwenda mke wangu kwa ajili ya matembezi kwenye kijiji fulani hivi kinaitwa Mingoyo. Mingoyo umeshafika wewe?
Hapana.
Ndio huyo mama huyo alikuwa mke wangu, mama yake Junior huyo. Ndio alikwenda hicho kijiji, akasema sijui wameshuka wameenda kufanya sijui mambo gani, sio wafahamu mimi. Akasema ndio kapotea. Basi nimekwenda kutafuta sehemu zote. Siku hii sikubahatika kumuona Junior.
Hivyo tu
Ilikuwa ni hivyo. Sasa sijui wewe ulitaka mimi nifanyeje? Maana ndio juhudi zote ambazo nimezifanya hizo.
kumwomba Mungu akusaidie.
Sana. Mungu tu. Nimeomba sana. Toka miaka 2 mtoto wangu kupotea Junior, ni mpaka sasa hivi huu ni mwaka wa 10.
Mungu wetu ni Mungu wa wote. Sasa kwa nini amjibu mwingine asikujibu?
Siwezi kujua kwa kweli mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeomba sana mpaka sasa sijapata jibu lolote mpaka sasa.
Labda amechelewa tu, lakini mimi naamini atarudi. Ila wewe usikate tamaa kumwomba Mungu kwa lolote.
Kurudi Junior huyu nemjua mimi, mwanangu mimi wa miaka 2 kupotea na huu mwaka wa 10 kurudi. Simon bwana. Sidhani, lakini sidhani. Siwezi kukata tamaa, lakini sidhani. Miaka 10 ni mingi sana.
Na mimi nitakuwa na wewe kwenye sala mpaka Mungu atakapofanya miujiza. Je, ukimpata mtoto wako utafanyaje?
Nikipata mtoto wangu? Sifikiri, lakini kama itakuja kutokea miujiza Mwenyezi Mungu nikamwona, nitakupa zawadi moja kubwa sana.
Utanipa mimi?
Nimpe nani sasa?
Kwa nini usimpe Mungu wako?
Nini usimpe Mungu wako?
Kwa nini nimpe Mungu wangu?
Yesu ndo aliyofanya miujiza mpaka ukamwona mtoto wako.
Sikia. Wewe wahi nyumbani.
Sawa.
Sawa, subiri nikupeke. Haya, utumie taratibu eh?
Sawa.
Haya.
Bye.
Bye. Hivi huyu mnazungumza naye ni mtoto ama mtu mzima?
Surprise nyingine huwa sizipendi, unajua?
Mama, hii utaipenda.